Niseme kama nilivyosema awali, kwanza tunapoandaa strategy plan kuangalia strength ya opponent ikoje. Kwa hiyo tumeona strength zake, jinsi gani ambavyo sisi tufanye au nini ambacho tutafanya, inabaki ni siri yetu sisi sasa kujua jinsi gani ambavyo tutaweza kukaba, kama ni high line, kama ni mid block unavyosema okay, lakini hiyo ni siri ya team na hatuwezi kusema kwamba tutafanyaje tunafanyaje, hapana, inabaki ni siri yetu sisi staff pamoja na wachezaji kujua tunakwenda kukabiliana na timu ya aina ile yenye uwezo wa aina ile kwenye kila department tunafanya nini. So hiyo inabaki ni siri yetu sisi sasa kujua jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work out. I think ni swali ambalo nimetoka kujibu, lakini tatoa tena maelezo kwamba nitaingiaje, ilibaki ni siri ya mimi nitafanyaje, lakini kwanza na respect Azam. Nimesema ni good team now, imetoka kucheza championship, kutolewa hiyo ni football ipo, lakini unaiona kabisa ni timu ambayo imeprogress na mwalimu ambaye alikuwa msimu ulioisha na sasa bado anaendelea. Kwa hiyo unaona kuna consistency nzuri sana. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia strength zao na weakness. Sio kwa maana watakuwa wazuri tu, lakini kuna sehemu ambapo watakuwa hawako vizuri. Hicho ndicho ambacho sisi tunaweza kukiangalia na kukitumia. Lakini wakati wote tunakitumia tukiwa na tahadhari kwamba wapo vizuri kwenye maeneo gani ili tuweze kulinda vizuri zaidi. Nilisema tunakwenda kucheza mchezo wa mzuri na mgumu, alafu ni mchezo ambao utaamuliwa na tactics. Kama mwalimu nimeandaa in general team, sikuandaa mchezaji kuangalia kwamba nani ana nani, lakini naangalia kwenye strength ya timu ya Azam ikoje na mchezaji mmoja ana nini. Ukijaribu kumwangalia Sila like runners one on one yuko vizuri. Sasa kama mwalimu ni jinsi gani ya kuweza kuiandaa timu yangu kukabiliana na mchezaji wa namna hii, lakini in general nimeandaa timu, sikuandaa individual sana, ni kuangalia jinsi gani ambavyo tuko collective as a team.
Labda mwalimu,
Ana rekodi bora ya ufungaji kwenye ligi yetu ya Tanzania. Unafikiri kuongezeka kwa John Bocco, mchezaji ambaye ni mkongwe, lakini pia umewahi kucheza naye, unafikiri imeongezea kitu chochote katika ile mentality ya kupambana, lakini pia katika ubora wa kikosi chenu?
Ya, kama nilivyosema, kila mchezaji, yani nimesema kiujumla, kila mchezaji ambaye yupo JKT, ambaye amesajiliwa JKT anakuja kufanya vizuri katika timu. Kuongezeka kwa John Bocco, yani imeongezeka kweli chachu, kwa sababu uzuri kwamba timu kama timu mwaka jana ilikuwa ina matatizo labda kidogo. Kwa hiyo kuongezeka kwake yeye kwamba kuna kitu anakuja kuongeza, kama mkongwe kuja kuhamasisha vijana, kama mkongwe kuja kufanya vizuri. Kwa hiyo yani kila mchezaji ambaye yuko pale anataka kufanya vizuri. Kwa hiyo na imani pia John Bocco naye anataka kufanya vizuri katika huo mchezo wa kesho. Katika ligi kabisa anataka kufanya vizuri. Kwa hiyo na imani kwa kushirikiana kwetu sote tunaweza tukafanya vizuri kesho.
labda neno lolote kwa mashabiki wa JKT kuelekea mchezo wa kesho.
Kama ilivyo ada, kama kawaida yao, tunaomba waje kwa wingi. Waje kwa wingi uwanjani, na sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu uwanjani watu wakija wanakaa vizuri. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje kutupa support, sisi hatutowaangusha, tutafanya vizuri siku ya kesho.
Shukrani sana sana sana. Na.